Sasa mimi ningefurahia, mimi ningekuita.
Tuondoke.
Mwanangu, ninachokwambia ni kweli, hapatokeki hapo nje.
Hey. Mama, uniamini tena. Nimekwambia mimi nimekuja na kutoa, tunaondoka. Akija ataikuta nyumba yake. Tuondoke.
Sawa mwanangu.
Nyanyuka. Nyanyuka twende mama. Mama, inawezekana vipi?
Ndio ishawezekana tayari. Si nilikwambia kwamba huyu humu ndani mtu akiingia atoki.
Hapana mama. Hapana mama.
Unaniacha?
Mama, haya kweli ni majanga. Na kama kweli mamangu ulikuwa unapitia wakati mgumu kiasi hiki, mamangu, naomba nikupe pole.
Ndio maisha ambayo nayapitia humu ndani. Na ndio maana nikaamua kukupigia simu mwanangu uje uniokoe.
Mamangu, lakini kwa nini dada anakuwa hivi? Mimi najua haya yote ni dada. Hakuna mtu mwingine. Nafanyaje sasa mama?
Cha ajabu dada yako anatoka, lakini mimi sitoki. Na kijana wa watu yuko humu ndani.
Ah mama, mimi siwezi tena. Hayo yote dada anayataka. Yaani kukaa nyumba kubwa kama nje anaweka vitu vya ajabu. Mimi nitatokaje sasa na mama? Yaani dada mimi namsubiri, lazima tutoe ndani tuondoke. Hatuwezi kukaa humu ndani kwenye nyumba yake ya ajabu. Nyumba ina mizimu, tutakaaje? Nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Ni bora umefika. Naomba unitoe humu ndani mimi na mama yangu, kwa sababu sitaki kuendelea kukaa hapa na watoto nyumbani na mume wangu wananisubiria. Na mpaka sasa hivi sijui wamekula nini. Naomba ututoe humu ndani. Mdogo wangu, hiyo ndo salamu? Dada, kama ungeona salamu ni nzuri na ina heshima na busara, usingefanya yote ulikuwa unamfanyia mama humu ndani. Bado wewe ulikuwa unamfanyia mama hajatosha. Nimeingia tena mimi ndani kwako, nimeshindwa kutoka. Dada, naomba ututoe humu ndani kwako. Haya yote aliyonisimulia mama yanatosha. Naomba tutoke.
Mimi sijui chochote kinachoendelea huko ndani. Alafu hizi taarifa za kuniambia kwamba pale mnakwama sijui mnashindwa kutoka. Mama pia ameniambia na kuna kijana yupo ndani ameniambia. Ila sielewi chochote mimi mdogo wangu. Nashindwa kujiuliza, nani najiuliza kila siku kwa nini nyinyi mnashindwa kutoka? Mimi natoka na ninarudi. Iweje nyinyi?
Hivi dada, inakuingia akilini kweli? Kwa nini wewe utoke ukafanya mambo yako unarudi humu ndani? Mama aitangia ingia humu ndani hajawahi kutoka hata nje. Hajawahi kuona hata huku nje kukoje. Zaidi huko ndani kwa hii jumba lako. Anashindwa kutoka. Kwa sababu gani? Haya mama naye. Mimi nimekuja leo hii na nashindwa kutoka. Na dada, naomba tuondoke.
Iweje nyinyi mshindwe kutoka?
Dada, acha uongo.
Ni kwako unakijua. Na kama ukijui, kwa nini wewe unatoka na unarudi? Kwa nini mama na kwa nini mimi leo nimekuja nimeshindwa kutoka? Yaani wewe utoke urudi, utoke urudi. Sisi tubaki na mama na huyu mkaka wa watu hapa ana siku kibao nasikia hajatoka. Dada, tutoe.
Mimi siwezi kuwatoa kwa sababu mimi sijawaingiza humu ndani. Alafu hakuna chochote kibaya mimi nilichokiweka. Kwanza taarifa ni ngeni kwangu. Kila mtu ananiambia nashindwa kutoka. Na kwa nini nyinyi tu? Mbona mimi natoka? Ina maana kama ni kitu kibaya na mimi pia nisingeweza kutoka humu ndani. Kwa nini mimi naweza kutoka, nyinyi mshindwe?
Ishia hapo hapo. Unaposema kama ni kitu kibaya kwa nini natoka? Wewe ndio unakijua. Ndio maana unatoka. Ili jambo si la kwako dada. Ingekuwa sio la kwako, wewe usingetoka, ungebaki kama sisi. Kwa nini wewe unatoka? Tukuelewe vipi? Sababu hatushirikiani na wewe kwa huo uchafu wako, tutoe.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi si mchafu. Nyinyi si wasafi. Sasa ndio mfanye mjitafute sasa hivi mpate kuondoka nyumbani kwangu, sawa? Sihitaji matatizo ndani ya nyumba yangu. Nyinyi mmekuja kuniletea balaa ndani ya nyumba yangu. Baada ni wazi hali yangu nilokuwa nayo, niwafikirieni nyinyi. Nyie vipi? Kama mmetumwa hapa mmenoa. Nyinyi mmekuja na uchawi wenu kunizuru na mimba yangu. Ala.
I say hela kabisa huo MTV yani mali hiyo, yani mali. Ila ndio sasa pale getini yao, yani kuna reki ningewazoa ningewakomba nini muuni, alafu ile nazebeza yani da. I say yani kimpelekea Bakari Muduga, yani Bakari Muguduga yani hapa kilo moja amenipa ni laki nzima nimeshaipata hapo TV ngwa nimeng'oka nayo. Afu utawala yani hukumu zile zile, yani unahukumu kipilato. Umziki si jinsi penao nao. Sema nini? Hii TV lazima iishe.
Ulikuwa unaenda wapi na hiyo TV?
Unajua nini be mkubwa? Wakati niko zangu kule ndani na najaribu kuliwasha ili tambo nini TV nini ukawa hauwaki. Sasa nikaona mimi ni ubebe ni upeleke kwa fundi Jega.
Wewe ni mwongo, wewe ni mwizi. Tangu lini hii TV ikawa na matatizo?
Ah, Bi mkubwa, najua huwezi kunielewa, lakini TV ilikuwa na matatizo tu makubwa. Sema mimi nikaona nipeleke kwa fundi. Sasa najaribu kutaka kutoka hapa, mchezo ule ule yani ambao ulifanyika siku ya kwanza na ukuta huo huo yani.
Uliwezaje kumkaba mtu huko nje ushindwe kuiba humu ndani? Sikia nikwambie we kijana, afu ni kijana mzuri sana. Huku ndani hakuibiwi kitu. Hata kama ubebe mtu useme ukimbie naye, humu ndani huwezi kutoka. Yaani ni kwamba umeshaingia cha kike. Mwanangu, rudisha TV ndani.
Bi mkubwa, mimi sio mwizi, mimi ni mbunifu. Mimi sio mwizi, mimi mbunifu jue.
Rudisha TV ndani. Unanitazama kitu gani? Rudisha TV ndani. We kijana umekaa mwizi mwizi. Vuta bangi. Kijana mzuri, kijana mpole, hata ukitembea mtu akikuona anakuona kijana mzuri. Kwa nini unakuwa mwizi mwizi hivyo?
Kwa tunasimangana hivyo. Sema ni bi mkubwa, mimi nitatoka tu. Muuni huwa siku zote akati tamaa. Yaani ili kuingia humu ni kama zali la mentali yani.
Sasa umeshindwa nini kutoka? Aya, peleka ndani.
Nasikia funguo za tai imepatikana.
Ndiyo, amepatikana kwenye nyumba yenye laana.
Nyumba yenye laana ni uzao wetu, na ule funguo ni haki yetu.
Mbona mjaniambia? Mtajifisha mpaka lini?
Hakuna jiwe la msingi lililo bovu, wewe ndo mbovu. Umekuwa ukiharibu sana mambo yetu.
Mtazamo wangu mwisho wenu ni mbaya.
Umekaa hapo umetulia, unawaza kuiba nini tena? Sabufa? Haya, kama unaweza kwenda kuiba kaibe, kama unaweza ukatoka nacho. Kijana mwenye muonekano mzuri. Mwanangu, unawaza nini kijana? Unawaza kuiba nini tena? Sabufa au kingamuzi? Sijui ndio kinamuzi, sijui kingamuzi, ndio unataka uondoke nacho tena?
Nisikilize bi mkubwa. Alafu masikio yako naomba uniazime mimi. Mimi Kontawa au Chaka. Usione mtu kila anachokifanya ukajua anafanya ni kwa sababu yake yeye. Kila mtu anayefanya tukio basi jua kabisa hilo tukio analolifanya lina sababu. Japo muda mwingine kile unayemtazama unaweza kumtafsiri vile unavyoweza wewe. Mimi sikutamani hata siku moja kuwa mwizi. Ila maisha nayoyapitia na jinsi nilivyopita ikasababisha mimi kuwa mwizi. Na usije ukamuona mtu akiwa anapitia katika magumu ukahisi kama hayo matatizo ameyataka.
Usije ukaona wale wadada wanaojiuza barabarani ukahisi wanapenda. Sio kwamba wote wanapenda, wengine ni matatizo waliokuwa nayo. Mwingine alizalishwa huko afu akaachwa na familia na watoto wanne watatu, hana elimu, hana chochote ambacho kinaweza kumsaidia. Matokeo yake anaona mwili wake auwekeliani. Hakuna mama anayetamani kufa mapema, hakuna mtu anayetamani kwenda kufanya umalaya, bali shida na ile familia iliishi, afu iende shuleni na kinywani wapeleke mama, inafanya yule mwanamke aende akajiuze. Hata mimi mpaka kuwa kibaka ni vile mimi sijataka kuwa shoga au kufanya mimi niwe mchicha mwiba, ila nimeona bora nikawa kontawa nikajiajiri hata kwa kuiba, mradi tu maisha yangu yaende. Mimi unanitazama bi mkubwa, ni baba mwenye familia. Mimi unanitazama ni baba mwenye familia, tena baba mwenye mtoto mmoja na mke niliyemuoa kwa halali, wala sio kwa zinaa kwamba nimezini niko naye nimeoaoa tu au nimezaazaa tu. Kwa hiyo maneno yako bi mkubwa unayoyaongea, tafadhali naomba uniheshimu kwamba mimi ni mume wa mtu ambaye kuna mtu kama wewe amekaa nyumbani anasubiria baba alete chakula. Nilipo hapo unaponiona nimeinamisha kichwa chini, ni kobe nimetunga sheria. Hapo natakiwa kukijua kitu kimoja, hicho kitu na ukizingatie. Nawaza kuhusu mke na mtoto niliyemwacha nyumbani. Mimi baba nimebaki humu, vipi mtoto wangu na mke wangu, nani atawalisha? Mtoto wangu mimi nilimwacha mgonjwa, ndo kisa cha kwenda mimi kwenda kukaba lile tambo ili nikaliuze mwanangu aende hospitalini. Mimi familia yangu, bi mkubwa, nakuheshimu sana, na kitu nilichofundishwa ni kuheshimu watu wazima.
Namsaidiaje huyu kijana? Mwanangu, ubishi ubishani, kile unachokibisha leo imekuwa sio ubishani tena.
Unamaanisha nini mama?
Nilikwambia mara ya kwanza kwamba humu ndani kuna vituko. Siku ya kwanza nilimuona mtoto humu ndani, nikakwambia haukuniamini, nami nikawa niko kimya ili nithibitishe. Leo yule mtoto amekuja tena, nimemuona anasema kile kile alichosema mara ya kwanza, nimpe vigoda vitatu, vinu vitatu ili niweze kumsaidia. Kuna nini huku ndani?
Mama, umpe vinu vitatu na vigoda vitatu. Haya, unampaje hivyo vinu vitatu na vigoda vitatu? Unamuonaje wewe?
Umeongea vizuri, nikuulize wewe, huku ndani kuna nini? Mbona unang'ang'ania huku ndani?
Mama, angalia sasa unachoniambia. Huyo mtoto anataka vigoda vitatu na vinu vitatu. Wewe unavitoa wapi? Mama, utakuwa umekuja na mauzauza kwenye hii nyumba. Sio kawaida. Huyo mtoto peke yako wewe ndo wa kumuona. Na ukimwona yeye tu ndo anayekupa masharti yake na maagizo kwamba nipe vinu vitatu na vigoda vitatu. Kwani mimi asimtokee? Na kama yupo huyo mtoto mama, ili na mimi niamini, nichukulie huyo mtoto uniletee, unionyeshe, nimuone.
Amina, unamaanisha mimi nimekuja na nini? Yaani mimi nimekuja na vitu vya kukuzuru wewe mwanangu? Amina, mwanangu wewe ni wa uchungu, nimeweka mimi mwenyewe tumboni. Amina, ina maana nikuzuru wewe? Amina, humu ndani mna mtoto, hii nyumba haifai.
Sijakwambia wewe mchawi, lakini mauzauza yako na vituko vyako ulivyoniletea kwenye hii nyumba vinathibitisha tosha kwamba mama wewe ni mchawi. Na huo uchawi wako umeutoa huko kijijini, umeamua kuja hapa nyumbani kwangu kunijaribu. Ukakuta humu ndani mama tuna Mungu wetu. Sisi tunamwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko ushirikina. Mama wewe ni mshirikina. Kwa nini mauzauza kila siku ni wewe tu? Kwa nini nisiyaone? Aya, mimi sasa siwezi kuona na mimi labda kama ulivyosema wewe una maono yako. Ni vipi na watu wengine ambao wanaishi nao hapa ndani? Wanakuja na mpaka wanaondoka, mbona hawajawahi kumuona huyo mtoto?
Nimekuwa mchawi leo, Jua mimi ni mama yako, siwezi kutenda mabaya kwako. Ningetenda mabaya mimi nisingekuja kukutazamia mwanangu. Humu ndani kuna mtoto. Amina, unaishi na mtoto asiyoeleweka huku ndani.
Mama, kuniweka kwako tumboni haimaanishi kwamba huwezi kunifanyia kitu kibaya ukubwani. Inawezekana ukawa umeniweka tumboni miezi 9 na kipindi hicho ukawa huna mambo ya kichawi. Lakini sasa hivi mama, umeingia kwenye ushirikina. Na kila siku tunasikia huko vijijini, wamama wakitoka kijijini wakisikia watoto zao kidogo wamejipata, wanaenda kuwapelekea ushirikina. Mama, mimi hauniwezi. Kama mpango wako umekuja nao humu ndani kutaka kuniua mimi pamoja na kiumbe changu, mama umeshindwa. Mama, nakuomba uondoke kwenye nyumba yangu. Sitaki matatizo kwenye nyumba yangu, naomba uondoke. Nimekuchoka.
Unanifukuza niondoke? Amina, utakuja ulie kwenye nyumba, utakuja uone, utakuja uone mwanangu, ila utaniacha kwenye shida kubwa mwanangu. Siko tayari kukupoteza mwanangu.
Bibi, naomba vinu vitatu, vigola vitatu ili uweze kunisaidia mimi.
Sauti ya funguo ya Satai ya kuzimu imesikika.
Hata mimi nilikuwa mbioni kuletea taarifa, maana mkoba wa bibi unahitaji dawa.
Nimepata furaha baada ya kujua funguo ya kuzimu ni Satai.
Ni lazima ufurahi, maana tulikuwa hatujui ufunguo wa kuzimu ni Satai.
Ni wakati wa kufufua wafu waliokufa ili kutusaidia katika kazi zetu.
Ndio maana tunahitaji ufunguo, maana bibi yangu anahitaji kurudi kutoka kuzimu.
Hata mimi bibi yangu anahitajika arudi kupitia funguo ya Satai.